Mimi kwa majina naitwa Matilda Luvanda, ni afisa elimu sekondari halmashauri ya jiji la Mbeya. Kweli tunashukuru, tunaishukuru serikali, lakini pia tunaishukuru halmashauri kwa kuona umuhimu wa jitihada kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapata shule yao maalum katika jiji letu la Mbeya. Mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 350 kimetengwa kwa ajili ya kukamilisha bweni ambalo litakuwa maalum kwa watoto wa kike katika shule ya sekondari Maziwa. Tunategemea shule ya sekondari Maziwa kuanzia mwakani, mwaka 2024, tunakwenda kupokea tunaanza kupokea watoto wa kike tu kwa ajili ya kukaa kwenye hilo bweni. Na tunategemea shule nzima ya Maziwa kuibadilisha sasa kwenda kuwa shule ya sekondari ya wasichana ya jiji la Mbeya. Kwa maana sasa tunakwenda kuwa na shule special kwa ajili ya watoto wa kike wasichana kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita katika jiji letu la Mbeya.
Na shule ya sekondari ya wasichana iko moja tu mpaka sasa hapa jijini Mbeya, nikimaanisha shule ya sekondari ya Loleza. Shule ya sekondari Maziwa inakwenda kuwa shule ya wasichana. Sasa hivi kuna mchanganyiko pale, yani ni ile co-education wanasema.
Ndio.
Utaratibu gani mnakwenda kufanya kuhakikisha shule hii inakwenda kuwa timilifu ya wasichana na itagharimu muda gani hasa mpaka kutimia iwe timamu ya wasichana?
Kwa kweli kwa sasa ni kweli tuna wanafunzi 384 pale ambao ni mchanganyiko wasichana na wavulana, lakini nimesema kwamba mwakani tunategemea shule yetu sasa kuanza kuwa shule ya watoto wa kike tu, kwa maana kwamba watoto wanaomaliza darasa mwaka huu, darasa la saba, ndio ambao tutachagua wale ambao wamefanya vizuri na kuwapanga pale wakaishi pale, kwa kuwa tayari kuna bweni, na watoto hao watatoka sehemu zote, sehemu mbalimbali za halmashauri ya jiji la Mbeya. Yaani wale watoto wa kike wote ambao wamefanya vizuri kwenye mtihani wao wa darasa la saba ndio tunategemea kuwachagua waweze kwenda kusoma katika shule yetu ya wasichana ya Maziwa. Umeniuliza pia swala la kuhusu namna gani tutaenda kuwaondoa hawa watoto wa kiume ambao wapo sasa. Wala hatuwezi kuwaondoa kwa mara moja. Kwa kuwa tunasema mwaka 2024 ndio tutakao tunaanza rasmi kidato cha kwanza kwa watoto wa kike tu. Manake hawa wa miaka 3 hii ya nyuma watakwenda wanafeza au taratibu taratibu mpaka wanaishia. Hivyo tunategemea 2010 na 2025, 26, 27 wanakwenda kuisha kabisa. Kwa hiyo 2028 tutakuwa na watoto wa kike tu pale ambao tunategemea wawe kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha sita.
Hali ya ujenzi wa mabweni kwa ajili ya wasichana hawa ikoje hasa?
Kwa kweli mpaka kufikia sasa bweni limeshakamilika kama ambavyo umeona tulivyofika pale. Wako kwenye hatua ya kuweka tiles. Lakini tunategemea kufikia mwezi wa sita mwaka huu 2023 bweni litakuwa limekamilika.
Na mna mpango gani wa kuhakikisha kwamba shule za A level kwenye jiji la Mbeya zinaongezeka, nikimaanisha kidato cha tano na sita?
Kwa kweli nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli halmashauri ya jiji la Mbeya tuna shule za serikali 38. Kidato cha kwanza ni 38 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini kati ya hizo 38 ni shule tano tu ndizo shule zenye A level. Lakini kwa sasa tumeshajipanga, ndio maana sasa tunaongelea habari ya shule sekondari Maziwa, lakini pia tuna shule nyingine ambayo itakuwa inaitwa Iganzo Sekondari. Pale napo tunategemea kuongeza kidato cha tano kuanzia mwakani, na sasa tayari tumeshaanza msingi wa madarasa. Tunategemea kufikia mwezi wa 12 madarasa yatakuwa yamekamilika, madarasa manne. Kwa hiyo kwa mwaka huu 2023 tunategemea shule hizo mbili kwamba mwakani 2024 ziwe tayari zimeshaanza kidato cha tano.
Naam, serikali imetoa ajira kwa walimu, mmenufaikaje hasa kama halmashauri ya jiji la Mbeya?
Ni kweli kwa mwaka 2022 tumeweza kupokea walimu 50 kwa halmashauri ya jiji la Mbeya, ingawa mahitaji yetu bado ni makubwa. Tunahitaji walimu kama 255, lakini hao ni kwa ajili ya masomo ya sayansi tu. Kwa masomo ya arts hatuna changamoto. Kwa hiyo bado tunaendelea kuishukuru serikali hata kutupangia hao walimu 50 kwa mwaka 2022, lakini bado tunaiomba serikali iweze kutuangalia kwa ukaribu sisi halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kama kutoka kuna uwezekano mwaka huu 2023 kama ajira zitatoka, basi na sisi tufikirie kupata walimu, kwa sababu bado uhitaji ni mkubwa hasa katika masomo ya sayansi.
Unawaambia nini wazazi wa wanafunzi katika halmashauri ya jiji la Mbeya kwenye shule ya serikali?
Naweza kusema kwa kuwa serikali inajitahidi sana kuhakikisha kwamba watoto wanapata mazingira mazuri kwa ajili ya kujifunza. Kwa hivyo ninawaomba na kuwashauri wazazi wenzangu halmashauri ya jiji la Mbeya kuweza kutusaidia, kuwasaidia hawa watoto katika kuhamasisha na kuwapa elimu na nini, yaani kuwapa elimu ya umuhimu wa elimu. Hivyo ninawaomba wazazi tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watoto hata wanavyorudi nyumbani basi wanasoma. Lakini pia swala pia la utoro, japokuwa kwetu sio kwa kiasi kikubwa hicho, lakini bado tuna changamoto kidogo kidogo za kuhusu utoro. Hivyo tunaomba wazazi kujiridhisha kuhakikisha kwamba watoto kweli wanahudhuria na kufuatilia, je, ni kweli wanakipata kile ambacho kinastahili kutoka kwa walimu wao. Sio hicho tu, lakini pia tunaomba wawe na mahusiano au mawasiliano ya karibu na walimu kufuatilia mienendo, taaluma za watoto wao shuleni ili tuweze kuboresha zaidi.
Na mna nafasi gani hasa kitaaluma kimkoa?
Sisi halmashauri ya jiji la Mbeya kwa kweli kitaaluma sisi ni namba moja, kama ambavyo kauli mbiu yetu inasema, halmashauri ya jiji la Mbeya kwa upande wa taaluma namba moja inawezekana. Namba moja inapatikana halmashauri ya jiji la Mbeya. Hivyo tunakazana kung'ang'ana na vipande vyetu.